90 zimekamilika, timu ya Tanzania Prisons wanapata ushindi nyumbani kwa mara ya kwanza mbele ya timu ya Azam. Pengine wewe kama wewe umeonaje mchezo wa leo?
Of course mchezo ulikuwa ni mgumu. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili. Tanzania Prisons walikuwa wanaingia wakiwa na kumbukumbu kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri kwa Azam. Angalia pressing ya kipindi cha kwanza namna ambavyo kimemalizika. Kipindi cha kwanza kimalizika pasipokuwa na bao lolote. Kipindi cha pili ndicho ambacho kimekuja kuamua matokeo. Ni mistake ambayo amefanya mlinzi wa kati Daniel Lamo kushinda kuondosha mpira. Jeremia Juma Mgunda onside anachomoka anakwenda na mwangalia mlinda mlango Zuberi amekaa wapi, ana press ule mpira. Kiukweli ukiangalia ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, mechi ngumu, na hata ukiangalia idadi ya magoli, goli moja ambalo limeweza kuwapa alama tatu muhimu Tanzania Prisons. Tanzania Prisons walikuwa kuhitaji zaidi mchezo baada ya kupoteza mchezo uliopita hapa hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine dhidi ya Simba. Imekuwa ni wakati mzuri sana kwa mwalimu Patrick Odhiambo. Angalia namna ambavyo anazidi kubadilisha kikosi chake. Amekosekana Jamali Masen katikati, lakini leo ameweza kumwanzisha Yusuf Mlipili na Jumanne Elfadhil ambao wameonekana kutengeneza pacha ambayo imekuwa na faida. Lakini kwa Azam, kwa mwalimu Lavan ambacho amekifanya katika mchezo wa siku ya leo, angalia kipindi cha kwanza timu ilikuwa na press Kipre Junior, mikimbio yake ilikuwa ni hatari sana katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons, lakini mwisho wa siku kukosa umakini, lakini pia kukosa utulivu ndiko ambako kumepelekea Azam anapoteza alama tatu dhidi ya Tanzania Prisons.
Namna ambavyo tumezoea kuiona timu ya Azam ikicheza ni tofauti kabisa na ambavyo wamecheza kwenye siku ya hii leo dhidi ya Tanzania Prisons. Namna ambavyo walikuwa na press mipira, unaweza kusema kama walikuwa wachezaji hawana body fitness nzuri. Hii umeionaje?
Ni mpira, unajua siku zote katika mchezo wa mpira miguu sio kila siku inakuwa Jumapili. Unajua leo ni Ijumaa. Prisons walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini angalia James Akaminko katikati ambaye alikuwa akicheza na Cleophas Mkandala, namna ambavyo alikuwa ni wabunifu. Angalia mipira alikuwa na supply Cleophas Mkandala alikuwa ni mbunifu kusupply mipira, lakini mwisho wa siku imekuwa haikufika katika walengwa. Mwisho wa siku Azam anashindwa kuzitumia nafasi ambazo anazitengeneza, lakini kwa James Akaminko angalia mpaka mwalimu akamfanyia sabu kipindi cha pili, alizidiwa ujanja na viungo wakati wa Tanzania Prisons Ezekia Mwashilindi na Abdalla Omari ambao walikuwa kwa bora zaidi. Eneo la kati la Tanzania Prisons ndio ambalo limewapa matokeo zaidi katika mchezo wa siku ya leo.